Wale ambao wanawatumikia kwa sasa. Na tukianza na mchezaji wa Arsenal huyu ni Smith Rowe. Huyu mchezaji kiukweli Arsenal sasa hawataki huduma zake. Ni mchezaji mwenye umri wa miaka 23 na Arsenal sasa imesema kwamba itakuwa inamuuza mchezaji huyu kwa kima cha pauni milioni 30 kwa timu yoyote ile ambayo itakuja na hiyo ofa ya pauni milioni 30 na uwezo wa kumnunua mchezaji huyu akiwa ni Smith Rowe. Solana, angalia huyu mchezaji Smith Rowe wa Arsenal. Arsenal kumwachilia mchezaji mwenye umri wa miaka 23, je, wanataka kuendea nani?
Nafikiri kitu ambacho kimewafanya umwachilie mchezaji huyu ni swala la majeraha. Nafikiri msimu mmoja unusu, misimu miwili iliyopita ameandamwa na jinamizi la majeraha. Kwa hiyo ni wakati ambapo labda mchezaji anang'ang'ana kuweza kujitafuta, na Arsenal hawana huo wakati wa kuweza kumpa ule muda wa kuweza kufanya kweli na kurudi katika hali yake ya kawaida. Ukiangalia pia jezi ambayo amepewa, jezi nambari 10, ni jezi nzito sana. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa sana na ni wazo nzuri kumwachilia aende atafute mahali ambapo ataweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri natarajia timu hizi za katikati ya jedwali katika ligi kuu nchini Uingereza zitakuwa zinamnasa mchezaji huyo.
Kivelengo, ukiangalia huyu kocha Mikel Arteta misimu miwili ikifuatana, nafasi ya pili, mashabiki wa Arsenal wa Manchester United wanamwambia leta kikombe uweke mezani na United walete chao. United wanasema hivyo sababu ya kushinda kombe la FA. Arteta kumwachilia huyu mchezaji, je, anafikiria kukisuka kikosi chake upya angalau kitoe ushindani mkubwa msimu unaokuja wa ligi kuu ya England msimu wa mwaka 2024 sawa na 25?
Nadhani kwamba Mikel Arteta, labda mkufunzi ambaye atakuja baada ya Mikel Arteta ndiye atapata faida ya kuchukua vikombe katika vijana wale wa Fly Emirates Arsenal. Manake Mikel Arteta sasa hivi anatengeneza kikosi ambacho nafikiri itakuwa ni kati ya timu bora ambayo itakuwa inaogopewa sana hapa duniani. Smith Rowe ni mchezaji mbunifu, mchezaji ambaye ana kasi sana. Kwa hivyo kuondoka kwake Arsenal ndio hapati nafasi sana ya kucheza katika ile nyekundu na nyeupe ya Arsenal, lakini akiondoka katika dimba lile la Emirates anaenda labda kutafuta nafasi angalau kucheza. Wachezaji wengi huondoka kwenye klabu angalau kupata na fursa angalau ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hivyo kuondoka kwa Smith Rowe katika klabu ya Arsenal sio pigo sana, lakini atasalia kuwa kati ya miamba wazuri ambao waliwahi kupita ndani ya klabu ya Arsenal.
Tukisonga mbele, Chelsea kiukweli nao wamekuja kivingine kivingine, hasa wewe Kiverenge, Chelsea ni timu yako na wanamtaka mchezaji huyu anaitwa Duran. Duran ni mchezaji mwenye umri wa miaka ikiwa ni 20 na ni wa timu ya taifa ya Colombia. Huyu mchezaji anakuja kuleta mchango upya kwenye timu ya Chelsea.
Nadhani kwamba mmiliki wa Chelsea Todd Boehly anafanya makosa sana kujaza makinda katika klabu ya Chelsea. Manake unapotaka sana kutengeneza klabu haifai ujaze makinda kwenye klabu, kwa sababu wale makinda pia wanatafuta nafasi ya kucheza. Kuja kwa Duran katika klabu ya Chelsea nafikiri kutamnyima fursa angalau ya kucheza, manake sasa hivi hatuoni kwamba iwapo mkufunzi labda Enzo Maresca atamweka kwenye mipango yao ya mipango yake ya msimu kesho. Kwa hivyo nadhani kwamba klabu ya Chelsea yafaa iangazie kwamba wachezaji ambao tunao sasa hivi tuwatumie, tuachane kwamba tunase hivi vipaji ambavyo tunavyo sasa hivi, tuachane kwanza na vile vipaji vya pale nje.
Kiukweli itakuwa ni raha tena starehe zaidi kwa Chelsea wapo wataamka msimu unaokuja, na sasa wanadilia ndani ya ligi ya Europa Conference. Hii ni baada ya Manchester United kuondoa. Manchester United walijikatia tiketi ya kuingia ndani ya Europa na kuwatoa Chelsea baada ya kushinda kombe la FA. Kiukweli kimekuwa ni kipindi cha Ulingo wa Spoti. Ni